Not too late, free from hate. Think of the future that we could create.
Kwa nini ni muhimu kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu? Kwa nini ni muhimu kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu? Pointi ya tatu leo inasema kunaleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako, katika mabano kuinuliwa na kubarikiwa. Kunaleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako, yawe maisha ya kiroho au maisha ya kimwili. Kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu kunaleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako, au tungeweza kusema mabadiliko chanya kwenye maisha yako, positive changes, mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Kwa kama unahitaji mabadiliko ya kiroho, kihuduma, kiutumishi, kwenye familia, kwenye ndoa, lazima ujifunze kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu. Ngoja nikupe mifano michache ya watu ambao walipomsikia Mungu, walipokuwa na usikivu kwa Mungu, maisha yao yalibadilika. Tunaanza na mfano wa kwanza wa baba yetu mmoja wa imani anaitwa Ibrahim. Mfano wake tunauanza kwa kusoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaona mfano wa kwanza wa Ibrahim kwamba usikivu kwa Mungu unaleta mabadiliko mazuri kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikia. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona neno la Mungu likisema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anamwambia Abraham, toka. Wakati Mungu anamwambia Abraham, Abraham alikuwa hajui habari za huyu Mungu. Abraham amezaliwa kwenye nyumba ambayo wanaabudu miungu mingine. Baba yake alikuwa akitumikia miungu mingine. Mungu anamwita, anamwambia Abraham, toka wewe. Tena anamueleza mahali anakotakiwa atoke, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Alafu anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana yake Mungu anakutokea, umekaa miaka 75 mahali hapo. Alafu Mungu anakuja anakuambia toka. Alafu anakuambia uende, hakuonyeshi nchi ya kwenda, ila anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana yake ukisikia ile sauti ya kwanza ukaitii, utembee katika hali ya kunisikia, ili nije tena mara ya pili nikwambie nenda nchi ile. Haleluya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna sauti ya kwanza ambayo Mungu anaweza kusema na wewe. Unaposikia ile sauti ya kwanza ukatii, haina maana umeshasikia kila kitu.
Mungu asemagi kila kitu hapo hapo, hasemi kila kitu. Ndio maana hata wale walioitwa kwenye utumishi wanaelewa ninachosema. Mungu hasemi kila kitu kwamba nimekuita utaenda hivi, utaenda hivi, utaenda hivi, utaenda. Hasemi kila kitu. Akikuita anasema introduction. Ukisikia ile introduction, ukatii ile introduction, utangulizi, ukaanza kutembea na introduction. Wakati unatembea anaanza kuangalia usikivu wako ndani yako. Anakuja mara ya pili, anafunua tena kingine, anakueleza. Ukatii kile alichokueleza, ndipo anakuonyesha tena. Na kwa Abrahamu alifanya hivyo hivyo. Ndio maana nikueleza, Roho wa Mungu anapoanza kuzungumza na wewe, usifikiri atasema kila kitu siku moja, hautaelewa. Hata Yesu alipokuwa amevaa mwili, alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, aliwaambia wazi, akasema ninayo mambo mengi ya kuwaeleza, lakini hamwezi kuyashika, hamwezi kustahimili. Subirini yule Roho aje, yeye atakuwaeleza yote. Haleluya! Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa unaposema Mungu nipe ramani, Mungu nipe hiki, usije ukafikiri atakupa picha yote. Hapana. Kwa hiyo Mungu wakati anamwita Abraham, anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa nini Mungu amwambie toka katika nchi yako? Kwa sababu Abraham alikuwa katika nchi na katika nyumba na jamaa ambao walikuwa wakiabudu miungu mingine. Ngoja nikuunganishie hivi vifungu alafu nielewe. Yoshua 24. Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli alisema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakitumikia miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Lakini utaona hapo kwenye ule mstari wa tatu kuna kitu kinaendelea hapo. Anaposema nikamtwaa Abraham, alimtwaa kutoka wapi? Ng'ambo ya mto. Sasa anaposema walikuwa wanatumikia miungu mingine, ndio maana unaona wakati Mungu anakuja kumwita, cha kwanza anamwambia toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Kwa nini atoke? Kwa sababu mahali alipo, nyumba anayokaa na katika nchi anayoishi, baba zake walikuwa wakitumikia miungu mingine. Haleluya! Hasa wakati Mungu anataka abadilishe maisha yake, ilikuwa lazima Ibrahimu atii sauti ya Mungu, awe msikivu kwa Mungu, na Mungu hakumlazimisha. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa tatu kwenye hiyo Yoshua 24, huo mstari wa tatu utaona akimwambia wazi kwamba alimtoa Ibrahim akamuongoza akampa Isaka. Kwa unagundua wakati Mungu anamuita Ibrahim, Ibrahim alikuwa hana mtoto. Na kilichomsaidia Ibrahim maisha yake yakabadilika ni ule usikivu aliokuwa nao kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ukirudi kwenye ile Mwanzo 12:1 mpaka 4, unaona akizungumza kwamba nami, Mwanzo 12:1 mpaka 4, utaona akizungumza Akizungumza kwamba nami nitakufanya wewe kuwa baraka, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Nataka uone hapo, Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hiyo kubarikiwa kwa Abrahamu, Abrahamu jina lake kukuzwa, Abrahamu kuwa taifa kubwa kulitegemea usikivu wake kwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo baraka unazozihitaji wewe, mabadiliko ya maisha unayoyahitaji, unisikilize kwa makini tena, hakutegemei kiwango cha maombi unayoomba peke yake, hakitegemei bidii ulio nayo kuja kanisani, kinategemea usikivu ulio nao kwa Mungu. Na ndio maana unaona Abraham alipomsikiliza Mungu, maisha yake hayakubaki vile vile, yalibadilika kabisa. Na unapoangalia hapo anaposema toka katika nchi yako, wewe unaweza ukaondoka hapa ukasema mtumishi amesema sasa nitoke Tunduma niende labda mpaka nchi ambayo Bwana ataniongoza. Nisikilize, hawa ndugu zetu kwenye Agano la Kale walikuwa katika mambo ya mwili, lakini sisi tunaenenda kwa jinsi ya roho. Ameni watu wa Mungu. Kwa hiyo anaposema toka ni katika roho. Katika roho iko mifumo kwenye nchi, kwenye nyumba ya baba yako, iko misingi kwenye kabila unalotokea. Lile neno jamaa maana yake ukoo au kabila. Iko mifumo ipo. Anapokuambia toka, maana yake utoke kwenye ile mifumo, utoke kwenye ile misingi katika ulimwengu wa roho. Ameni, ameni. Kama kuna mifumo kwenye familia yenu bado wanakunywa dawa za ukoo, wewe ukishaokoka, ukisikia sauti ya Mungu ndani yako, hautaki kuenenda sawa na hiyo mifumo. Kuna tamaduni kwenye kabila hazikuhusu, hata kama kila mtu anafuata. Kuna mambo hayakufai hata kama kila mtu anafuata. Kwa nini? Saa unapomsikia Mungu lazima ufuate kile Mungu anachosema kuliko tamaduni au desturi au mifumo iliyowekwa. Haleluya! Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo aliwaeleza, ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18, anawaeleza wale watu juu ya kutoka kati yao, kutoka kati yao. Hakuwa na maana kwamba sasa wasisalimiane, wasilime pamoja, wasifanye kazi pamoja, lakini anawaeleza juu ya kutoka kati yao, watengwe kati yao. Watengwe kivipi? Wasiwe na shirika katika ulimwengu wa roho. Wakorinto wa pili ile sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakusisitizia kwenye hili jambo? Unapohitaji mabadiliko yoyote yale, jifunze kuwa na usikivu kwa Mungu. Kama unahitaji mabadiliko yako yawe yametokana na Mungu aliye hai, basi jifunze kuwa na usikivu kwa Mungu aliye hai. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahim tulikotoka kuzungumza, utaona kwenye ile Mwanzo 24:34 mpaka 36, mtumwa wa Ibrahim akishuhudia namna ambavyo Bwana alikuwa amembariki, amemuinua. Alikuwa amebarikiwa sana Ibrahim. Kwa utaona akimshuhudia, anashuhudia mbele ya wale watu waliokuwa wameenda Ili kutafuta mke wa mtoto wa Ibrahim. Anawaambia bwana wangu amebarikiwa sana, Mungu amembariki sana. Umewahi kuona? Wewe unaweza ukasema nimebarikiwa. Ni wangapi wanashuhudia baraka ulizo nazo? Muulize jirani yako, nani amewahi kushuhudia baraka ulizo nazo? Yaani kuna mtu amewahi kutoka akaenda kuanza kutangaza, anasema yani wewe mama umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema baraka, mwingine anafikiri ni kununua tu gari au kuwa na fedha au kuwa na nyumba. Unaweza ukawa na nyumba lakini hujabarikiwa. Unanisikia vizuri? Kwa sababu chanzo cha hiyo nyumba kimetoka wapi? Unaweza ukawa na nyumba kumbe umeua watoto. Unaweza ukawa na nyumba kumbe umenyang'anya mali ya mjane. Umezulumu mali ya kaka yako. Kuna Wakristo wanasali lakini wamezulumu mali za kaka zao. Wameacha wajane wanahangaika. Na kuna wengine inawezekana huko na kwenye ibada hii unafikiria kwamba kaka yako akifa zile nyumba nne alizojenga zile tutamwachia shemeji moja. Ushindwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio kesi zinazoenea katika siku hizi. Kaka mtu akifa, mume wa mtu akifa, utaona mwanamke anavyohangaika. Wengine wanaanza kusingizia, tuachie watoto tutawalea sisi. Mbona hamkuwalea siku zote? Kwa hiyo unapohitaji kubarikiwa na kuinuliwa kimungu, unahitaji kuwa na usikivu mbele za Mungu. Ngoja nikupe mfano mwingine, alafu niwe namaliza kwenye hii point, twende point nyingine. Mfano mwingine tunauona kwa Isaka. Mwanzo 26 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaka, Mwanzo 26 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, andika 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na ule wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ule mstari wa 12 anasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Sasa nisikilize kwa makini. Habari tunaisoma kwenye Mwanzo, tunaona mfano wa Isaka. Kumbuka tunazungumza juu ya usikivu kwa Mungu, unavyoweza kuleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako. Sasa habari za Isaka zinasema kulikuwa na njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Kwa Isaka akiwa anaishi katika ile nchi, alikutana na kipindi cha njaa. Njaa. Anasema wakati kukiwa na njaa, Isaka aliamua kumwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Wakati anataka kumwendea huyo mfalme ili ashuke Misri, ashuke kwenda Misri, Bwana akamtokea. Alafu Bwana akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Angalia hayo maneno.
Mungu anamtokea Isaka akiwa kwenye hali ngumu. Umewahi kuona mtu anakimbia nchi anayoishi kwenda nchi nyingine? Hiyo njaa haikuwa ya kawaida bila shaka. Ilikuwa ni njaa kali. Ukifananisha ile njaa iliyokuwepo kipindi cha Ibrahim, ilikuwa inaua mpaka mifugo, ile njaa ya kipindi cha Ibrahim. Sasa hii njaa ya Isaka ilitaka imfanye Isaka akimbie nchi, ashuke kwenda Misri. Sasa angalia Biblia inavyosema. Inasema wakati akiwa kwenye process za kuondoka, Mungu akamtokea akamwambia Isaka. Sasa angalia, Isaka alikuwa hajamwambia Mungu kwamba Mungu nataka nishuke Misri, lakini Mungu alikuwa anaona moyo wake, alikuwa anaona mawazo yake. Akamwendea akamwambia Isaka, usishuke Misri, kaa katika nchi nitakayofanya nini? Nitakayofanya nini? Nitakayokuambia. Swali langu, kama Isaka hana usikivu kwa Mungu, hata kama Mungu angekuja akamwambia, angesikia? Na kuuliza swali, angesikia? Ni mara ngapi umepata shida ukakimbia kutafuta msaada bila kumsikiliza Mungu anasema nini? Ni mara ngapi umepata changamoto ukakimbilia mahali, yamkini ulikimbilia mahali ambako hata Mungu hakutaka uende, ukakimbilia huko. Na nyakati hizi Mkristo akishapata shida, akipata changamoto, cha kwanza anakimbilia, anaanza kuweka, anakaa kitandani, anaanza kuwaza nimfuate nani, nimfuate nani. Sio amuulize Mungu, amfuate nani. Kwa nini? Kwa sababu hana uhakika kwamba Mungu anaweza kusema na akamueleza kitu cha kufanya. Haleluya. Na mambo mengine kwa kukimbia kimbia yametufanya tuangukie pabaya. Badala ya kupata msaada tumerudi na vidonda vikubwa zaidi kwenye mioyo yetu. Sasa angalia, Mungu anamwambia Isaka, anamwambia usishuke Misri, kaa, utakaa nchi nitakayokuambia. Maana yake kulikuwa na mawasiliano. Kama Isaka asingekuwa na usikivu, Mungu asingemwambia kaa, utakaa mpaka nchi nitakayokuambia. Na utaona Isaka alipoambiwa vile na Mungu hakushuka Misri, akakaa. Amen, amen. Na Mungu akaendelea kumwambia vitu atakavyovifanya. Anasema nami nitakuwa pamoja nawe, maana yake uwepo wangu utakuwa juu yako. Mimi nakwambia, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unafunga kiasi gani, lakini kama una usikivu kwa Mungu, usitegemee utukufu wa Mungu kuongezeka juu ya maisha yako. Unisikilize. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukasema, unajua mimi ninaomba, ninafunga siku 7, ninakaa kwenye maombi sana. Unajua saa nyingine ninaomba mpaka ninahisi tumbo huku ndani kuna waka moto. Nimekaa siku 7 mlimani, lakini ukishuka, saa nyingine mnaenda kundi kwenye maombi, saa nyingine mnaenda kama fellowship, saa nyingine mnaenda kama wana maombi kwenye mlima, mnakaa kule siku 7 kuomba. Mnaomba siku 7 bila kula bila kunywa, na mnarudi mnashangaa upako uko vile vile. Mbona tumeomba sana? Si swala la kuomba peke yake, lazima ujifunze kuwa na usikivu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana Biblia inazungumza hapa, inasema Isaka aliposikia, angalia, akamwambia usishuke kwenda Misri, utakaa nchi nitakayokuambia. Anasema nami nitakuwa pamoja nawe, uwepo wangu utakuwa juu yako. Lakini anazungumza, anasema hivi, anasema na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Haleluya. Na ukisoma ule mstari wa 5 anaeleza sababu kwa nini atakifanya imara hicho kiapo, kwa nini nitakubariki. Anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Hasemi kwa sababu Ibrahimu alinitumikia, Anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Unaweza ukamtumikia Mungu lakini nje ya sauti yake. Unaweza ukawa mhubiri lakini nje ya sauti ya Mungu. Usije ukafikiri Mungu anafurahi tu ukiwa unahubiri, ukiwa unaimba. Mungu anafurahi sana anapoona unamsikia, unamsikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapoona unamsikia. Ndio maana anamwambia Isaka, kwa sababu Ibrahimu alinisikia. Sasa anajaribu kumwonyesha hivyo ili kumpa msisitizo. Na yeye akitaka kubarikiwa kama baba yake lazima awe na usikivu ndani yake, awe na usikivu. Haijalishi nimesema atabarikiwa, lakini asipokuwa na usikivu hawezi kulisi hizo baraka. Amen, amen. Ndio maana unakuta Wakristo, ukisoma neno la Mungu kuna ahadi nyingi Mungu ametuahidia, tena nyakati hizi hizi za mwisho ameahidi ahadi nyingi, kulindwa na nguvu zake, kuongozwa na Roho wake, kuwa warithi wa baraka ya Ibrahim, Roho wa uzima kutawala maisha yetu, mamlaka ya Kristo kutenda kazi ndani yetu sawa sawa. Ameahidi, lakini fuatilia uone ndani ya kanisa tulivyo wanyonge. Fuatilia uone. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi ahadi ziko pale, lakini kama una usikivu kwa huyo aliyetoa ahadi, huwezi kuzipata. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa unaona Mungu akimwambia nitakuwa pamoja nawe kukubariki, nami nitaupa uzao wako nchi zote hizi mbili. Lakini mstari wa 12, kipindi kile kile cha njaa cha ukame, alipoamua kusikiliza Mungu anachosema, angalia mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Wengi wanatamani kustawi, wanatamani kustawi rohoni, wanatamani kustawi kimwili, lakini angalia waliotutangulia hawakuhitaji tu kustawi, walihitaji kumsikiliza Mungu, alafu ustawi ukafuata kwenye maisha yao. Hawakumuomba Mungu, Mungu tustawishe, Mungu tubariki, Mungu bariki maisha yangu, Mungu wao walihitaji kumsikiliza Mungu. Walipomsikiliza Mungu, automatic maisha yao yakabarikiwa. Kwa unaweza kuwa unahitaji Mungu akubariki, unaweza kuwa unahitaji Mungu akuinue, ukaishia kuomba, unafunga mlimani, Mungu niinue, Mungu niinue, miaka inaenda, mambo hayatokei. Jifunze kanuni hii, kumsikiliza Mungu. Jifunze kuwa na usikivu ndani yako. Haleluya, haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kuwa na usikivu. Kwa tunamwona Isaka Mungu akimbariki katikati ya nchi yenye njaa, lakini tunamwona Isaka Mungu akimfanya kuwa mkuu na akazidi kustawi. Unataka ustawi kwenye huduma yako, unataka ustawi rohoni, unataka familia yako ustawi, unataka ujana wako ustawi, unataka maisha yako yastawi. Hauhitaji neno la kinabii kutoka kwa mtumishi, unahitaji usikivu ndani yako wa kumsikia Mungu aliye hai. Haleluya! Unahitaji usikivu wa kumsikiliza Mungu, na ukishaongeza na ukajijenga katika usikivu, mimi nakwambia mabadiliko mazuri lazima yatokee.
Kwa sababu hiyo nguvu inayoleta mabadiliko haitoki kwa mwanadamu, wala si upako ulio juu ya mtumishi. Itakuwa ni nguvu origin inayotoka kwa Mungu mwenyewe. So umemsikiliza yeye. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Twende haraka haraka ili tufike mahali tunakotakiwa kufika. Mfano mwingine, Petro na wenzake. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kumbuka tunazungumza kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu inayosema kwa nini ni muhimu kuongeza usikivu wako kwa Mungu? Kwa kuwa usikivu wako kwa Mungu, unapoongeza usikivu wako kwa Mungu, kunaleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako, kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu. Katika mabano, kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu. Sije ukasahau, tuko kwenye pointi hiyo moja tu. Usikivu wako kwa Mungu unakufanya Mungu akuinue na kukubariki. Tumeshaona mfano wa Ibrahim, tumeona mfano wa Isaka, tuone mfano wa Petro. Ile Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Mstari wa kwanza mpaka wa 9 inasema, ikawa makutano walipomsongasonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hiyo mistari ni habari za Yesu. Alikuwa amefika kwenye hili ziwa ambalo Simoni na wenzake walikuwa wakivua, na alikuwa ameongozana na makutano wanamsongasonga wakitaka kusikiliza neno la Mungu. Akapanda chombo kimojawapo ili aweze kuwahudumia makutano. Biblia inasema alipopanda kwenye kile chombo akawahudumia makutano, akamaliza, akamwambia Simon, Simon, chukua nyavu, twende mpaka kilindini ukashushe nyavu zako. Yaani anamwambia twende tukavue samaki. Simon akamtizama akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tena alimuita Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hatujapata kitu. Yaani ni sana unamkuta mtu ambaye amezoelea kufanya kazi hapo, alafu wewe unamuongoza tena twende tukavue, anakuambia mimi ndio profesa wa hili ziwa, usiku kucha, na mimi ndio najua samaki wanakaaga wapi masaa gani, lakini leo usiku kucha hatujapata kitu. Alafu alipotizama namna hii, anaona aliyemwambia yuko serious. Na muda mchache alikuwa anaona namna ambavyo wamekusanyika makutano wanamsikiliza. Anasema huyu mtu bila shaka sio wa kawaida, kama watu wote hawa wanamsikiliza. Ila Bwana mkubwa, kwa neno lako twende. Unanielewa? Anasema kwa neno lako. Sisi Utaalamu wetu umefika kikomo. Kwa neno lako twende. Maana yake alikuwa tayari kulisikiliza neno la Yesu na kulifuata neno ambalo Yesu amelisema. Na aliposikia namna hiyo akafuata lile neno. Angalia kilichotokea. Walipofika kilindini, wameshusha nyavu. Biblia inasema wakapata samaki wengi, wakawapungia na wengine mikono waje kuwasaidia. Wao usiku wameshindwa, lakini asubuhi, mchana, Yesu anawaambia twende. Angeweza kukataa, wala Yesu asingemlazimisha. Lakini alipokubali kumsikia Yesu, kulisikia lile neno, wakapata samaki wengi. Na alipoona wale samaki, kilichofanyika, Petro alitetemeka, akaanguka magotini, akasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye. Haleluya. Sikiliza Mungu kunavyoweza kuleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako. Petro hakuishia kupata samaki, lakini maisha yake yalibadilika kutoka kwenye uvuvi wa samaki mpaka uvuvi wa watu. Unanielewa ninachosema? Maisha yake yalibadilika kutoka kwenye uvuvi wa nini? Wa samaki mpaka kuwa mvuvi wa watu. Kama asingemsikiliza Yesu, asingebeba, asingepata wale samaki. Na ndio maana haijalishi unapitia jambo gani ambalo umetumia mbinu zote ukashindwa, jifunze kuwa na usikivu kwa Mungu. Mungu bado analo suluhisho. Haleluya. Mungu bado anaweza kusema na ukavuka hapo mahali. Mungu bado anaweza kuzungumza na ukavuka mahali ulipo. Na ndio maana tunajifunza kumsikiliza Mungu. Hakuna mtu anayeweza kuwa na usikivu mzuri kwa Mungu maisha yake yakabaki vile vile. Hajatokea wala hata kuwepo mtu wa namna hiyo. Kwa sababu kwa kadri unavyomsikia Mungu, unavyokuwa na usikivu kwa Mungu, unasikia, unakielewa anachosema na kutenda sawasawa na alichosema ndani yako. Nakwambia ukweli, maisha yako lazima yawe transformed. Maisha yako lazima yabadilike. Na ndio maana Mungu akupe neema kujifunza kuwa na usikivu ndani yako. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Unaniruhusu niendelee mbele kidogo ili tuombe? Unaniruhusu niendelee mbele kidogo ili tuombe? Bwana Yesu asifiwe. Angalia sababu nyingine kwa nini ni muhimu kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu. Sababu nyingine, kupokea maelekezo, maonyo na makatazo kutoka kwa Mungu. Kujenga na kuongeza usikivu wako kwa Mungu kuna kufanya uwe na uwezo wa kupokea. Kuna kufanya uwe na uwezo wa kupokea maelekezo, maonyo, makatazo kutoka kwa Mungu. Maelekezo, maonyo, makatazo kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Unapojengwa ndani yako kuwa na usikivu kwa Mungu, kuna vitu vingine wenzako wote wanaweza fanya, lakini kuna vitu Mungu atakukataza wewe. Na kuna maelekezo Mungu atakupa wewe binafsi. Ndio maana huwa nafundisha mara nyingi sana kwa walokole, watumishi wa Mungu. Kifamilia, familia yako haiwezi kufanana na familia ya mwingine. Kwa sababu familia yako ulichobeba wewe au kilichobebwa ndani ya familia yako ambacho Mungu ameweka hakiko kwenye familia nyingine. Ndio maana utagundua unahitaji maelekezo binafsi kwenye maisha yako. Unapoishi kwa kuigaiga tu, kwa kufuatafuata tu, kwa kubatisha batisha, lazima utajigonga gonga sana kuliko unavyodhani.
Unapoishi kwa kubatisha batisha au kuigaiga tu, utajigonga gonga sana kuliko unavyofikiri. Unahitaji maelekezo binafsi ya kwako kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Kwa sababu unaweza ukakutana na changamoto kwenye familia, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, ukaenda kwa rafiki yako ukamwambia, kumbe na yeye kashashindwa hapo. Anakuambia wala usijali mtumishi, au ni mambo ya kawaida, wewe endelea tu bwana, na mwenyewe kafeli. Kipofu anaweza kaongoza kipofu mwenzake. Wote mnakaa kwenye shimo na mnafikiri ni lifestyle, mnafikiri ni mfumo wa maisha, na mnaendelea kusema tu Yesu ni Bwana, Yesu ni mwema tu, hakuna shida, Yesu ni mwema. Unaendelea kusema Yesu ni mwema mpaka unaenda kaburini. Lakini ukijifunza kuwa na usikivu kwa Mungu, haijalishi kila mtu amelizika na hiyo hali, wewe utamwambia Mungu, nataka kukusikiliza wewe, wewe unasemaje? Najua kila mtu anasema hivi ndivyo ilivyo, lakini kwako Mungu unasemaje wewe kwenye hali hii? Kwa unapohitaji maelekezo binafsi, itakusaidia kuwa na maisha tofauti na mwenzako. Haijalishi mliokoka siku moja, haijalishi mnasali pamoja, haijalishi mnatumika kwenye huduma moja, lakini kuna vitu Mungu ataanza kukupa wewe special, tofauti kabisa. Na kinachoanza kukutofautisha ni ule usikivu ulionao kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikivu unakusababisha wewe kupokea maelekezo, lakini kupokea maonyo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 2 ule mstari wa 12 hadi wa 13 utaona akizungumza. Hata hivyo Mungu aliwaonya kupitia ndoto. Unaona akizungumza juu ya maonyo hapo. Hata hivyo, kwa sababu Mungu aliwaonya kupitia ndoto wasirudi kwa Herode, wakarudi nchini kwao kupitia njia nyingine. Baada ya kuondoka, tazama, malaika wa Yehova akamtokea Yosefu katika ndoto na kumwambia. Sasa hii ni Kiswahili kingine. Ameni watu wa Mungu. Akamtokea Yosefu na kumwambia, hapo Yosefu ni Yusufu, kumwambia katika ndoto, simama, mchukue huyo mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, mkae huko mpaka nitakapokuambia, kwa maana Herode yuko karibu kumtafuta huyo mtoto ili amuue. Kama umefungua kwenye Biblia yako utakuta maelezo yanaelezwa kama hayo, lakini kwa utofauti kidogo. Nisikilize. Aliwaonya, alikuwa anawaonya watu gani? Mamajusi. Aliwaonya katika ndoto. Nilipokuwa naanza kufundisha hili somo nikasema, sikiliza, kuna watu ukikutana nao wengine wanasema Mungu yuko so complicated. Yaani mpaka umsikilize Mungu inabidi uwe na viwango vya juu sana. Sikiliza, ama majusi walikuwa na viwango gani? Nakuuliza swali, walikuwa na viwango gani vya kiroho hao? Jina la Yesu libarikiwe. Hao mamajusi walipoiona ile nyota wakaenda kwa Herode kumtafuta mfalme aliyezaliwa. Na kipindi kile unajua, ili mfalme azaliwe lazima azaliwe kwenye nyumba ya kifalme. Mtoto wa mfalme ndiye anayekuja kuwa mfalme. Lakini cheki, wanafika pale wanakuta wake za Herode hakuna hata mjamzito, hakuna hata aliyejifungua. Herode naye anashangaa, huyo mfalme yupi kazaliwa wakati mimi bado natawala? Alipowaita wale wataalamu waliokuwa wanasoma, waliposoma wakagundua iliwahi kutabiriwa kwenye vitabu kwamba mfalme atazaliwa. Akawaelekeza, nendeni, mkienda huko mkimuona mje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Lakini kumbe Mungu anaona lengo la huyo mtu. Wamefika wamemsujudia, usiku wamelala, kesho warudi. Mungu akawatokea akawaonya katika ndoto, anawapa maonyo kwenye ndoto kwamba msije mkarudi kwa Herode, mrudie njia nyingine, mrudi nchini kwenu.
Nao alikuwa ni mamajusi, walipoonywa kwenye ndoto wakati. Amen, amen. Kitu gani nitaka nikwambie? Kumbe kuna maonyo. Unapokuwa na usikivu kwa Mungu, kuna maonyo Mungu anaweza akakuletea binafsi. Anaweza akakuonya juu ya urafiki, juu ya mahali unapoishi, kwamba kuna watu hawa salimiana nao inatosha. Habari ya kujadili mambo ya siri hawakuhusu hawa. Unasema Mungu, kwa nini? Mbona ananena kwa lugha kuliko mimi? Anakuambia hamna, hakuhusu huyu, hatakiwi kumshirikisha mambo ya siri. Kwa unashangaa, unamwambia Mungu, mbona huyu mtu wa karibu na mimi afu nimempenda? Mungu anakuambia hakuna. Siku ukimwambia ndio ndoto yako imekufa. Na kuna watu kwa sababu ya kutokuwa na usikivu kwa Mungu, unapokea wazo kwa Mungu. Nilikupa mfano jana. Unapokea wazo kwa Mungu, unaenda kumshirikisha mtu, anakuwa wa kwanza kuliua hilo wazo. Kama mimi nilishindwa, utaweza wewe? Kumbe mwingine anakukatisha tamaa tu. Anajua saa ukienda juu yeye atakuwa chini. Kwa nini wewe na sio yeye? Kwa hiyo anakuwa wa kwanza. Sasa Mungu anachofanya huwa analeta maonyo. Ndio maana hata kwenye ndoa kuna maonyo. Kuna maonyo Mungu anaweza kukupa. Kuna maneno hutaki kuongea. Nilikuwa nafuatilia siku moja, nikawa nasoma mahali, akawa anaelezea habari zake yule mtu, kitu alichowahi kukifanya. Akawa anasema akiwa mtoto alikuwa akiandaliwa chakula na mama yake kwenda shule. Ni mtu tu, kiongozi mmoja fulani mstaafu. Anasema siku ile mama yake alipika chapati. Chapati zikaungulia nyingine na nyingine zikawa nzuri. Anasema zile zilizokuwa nzuri nikapewa mimi, zile zilizounguliwa akapewa baba. Alafu wakati mama mtu anakuja, mke wake anakuja kumtizama mume wake akiwa anakula chapati zilizoungulia, anamwambia mume wake, samani mume wangu, chapati zimeungulia. Mume wake akasema, mbona tamu tu mke wangu, tena hizi tamu hizi nimeziona tamu sana. Akawa anakula zimeungulia. Na yule kijana naye akawa amekula zile ambazo hazijaungulia, mtoto wake. Sasa wakati anamsindikiza baba, anamsindikiza mtoto kwenda shule, mtoto ikabidi amuulize, kweli baba, zile chapati zilikuwa tamu? Ni kweli zilikuwa tamu ili mama awe anapika zilizoungulia? Akasema hapana mwanangu. Sasa kwa nini wewe ulisema ni tamu? Akasema mama yako alikuwa na shughuli nyingi, ameamka asubuhi, kafanya kila kitu, anakuandaa wewe uende shule. Kwa wakati akiwa bize, alipokuwa anapika chapati nyingine zimeungulia kwa bahati mbaya, hafanyagi jambo hilo siku zote. Sasa ile chapati niliyokula iliyoungulia itaingia tumboni na itaenda chooni, lakini maneno magumu ambayo ningemwambia mama yako yangebaki, yangeweka alama kwenye moyo wake. Kwa hiyo bora ile chapati niliyokula kuliko maneno ambayo ningetoa. Ndio maana nikamwambia ni tamu. Kwa mama yako alikuwa na wasiwasi, ningeweza kusema. Umeona hiyo hekima? Hiyo inaitwa busara, sio hekima. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna hekima na kuna busara. Mtu mwenye busara ni mtu ambaye hata kama anafanya jambo kwa hekima, lakini anawaza juu ya hisia za wengine kabla ya hisia zake. Kwa hiyo anafanya jambo akiwa analinda hisia za wengine, kwamba ninachokifanya wengine wataumia kiasi gani, hata kama ni kitu sahihi. Kwa hiyo anatafuta njia sahihi ya kufanya lile jambo la hekima. Ukiona mtu wa namna hiyo, maana yake si tu kwamba ana hekima, ana busara. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa na mwanaume, mwambie ungemfanyeje mke wako wewe hapo?
Hivyo unajua ninavyohangaika kutafuta pesa, unanichokoza tu kwa kuwa mimi nimeokoka eh? Tena mshukuru Mungu sana, ningekuzabua. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna maonyo. Sasa ukiwa na usikivu kwa Mungu, haijalishi mtu amekukwaza kiasi gani, wakati unataka kutamka, Mungu anaweza akakuonya ndani kwa ndani, usiseme, na ukajikuta umefunga kinywa chako, afu kashangaa kwa nini amekuonya. Ungesema ungeleta maumivu makubwa kwa wanaosikia kuliko hata ile pesa ukawa unajilazimisha. Kadri unavyotembea kwenda kwa yule mtu, amani inakosekana ndani yako. Kadri unavyozidi kwenda lakini unasema mbona ameshaandaa na pesa, ngoja nikachukue. Ulipochukua zile pesa ndio ukawa mwanzo wa uharibifu kwenye uchumi wako. Umeonywa na Mungu lakini hukutii. Ndio maana jifunze kuwa na usikivu kwa Mungu. Haijalishi pana mateso kiasi gani, lakini faida yake ni kubwa. Kwa unaweza kukuta kuna mambo yanakutesa leo kwa sababu hukufuata, hukuwa makini kumsikiliza Mungu. Kuna mambo unakwama kwenye huduma kwa sababu hukuwa makini moyoni kuwa na usikivu ndani kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unaona habari za huyu ndugu, huyu mtu wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu huyu. Kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 30. Unaona Biblia inasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Huyo Yeroboamu anayesemwa hapo aliwahi kuwa mtumishi wa Sulemani. Wakati Sulemani amefanya mabaya kwa Mungu, Mungu aliachilia adhabu. Mtoto wa Sulemani alikuwa anaitwa Rehoboam, mtumishi wa Sulemani alikuwa anaitwa Yeroboam. Kwa hiyo Mungu alipoachilia adhabu, mtoto wa Sulemani alibaki na kabila mbili, lakini Yeroboam alipewa kabila 10 za Israeli. Kwa hiyo ufalme uligawanyika wa Israeli. Sasa huyu Yeroboamu anayesemwa hapa, baada ya kuwa ametengana na Yerusalemu na Yuda, akaenda kuwazuia watu wake wasije wakarudi tena Yerusalemu kumwabudu Mungu, kwa kuwa alisema mioyo yao inaweza ikarudi kwa Bwana wao. Kwa hiyo akajenga madhabahu za miungu mingine kule Betheli, akaweka na ndama, watu wakawa wanaabudu. Sasa mtu wa Mungu alitumwa kutoka Yuda kwenda kutoa unabii kwenye hizo madhabahu kwamba atazaliwa mtu katika nyumba ya Daudi ataitwa jina lake Yosia. Huyo mtu atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Alikuwa anaitabilia madhabahu ya miungu mingine. Na alipozungumza ile ishara akasema madhabahu hii itapasuka. Sasa nisiongee sana huko. Kitu gani nataka nikwambie? Mungu alipomtuma huyu mtu alimuonya. Alimuonya kwamba akishafanya hiyo huduma asile chochote, arudi. Unaweza ukatusogezea mbele? Imegoma. Bwana Yesu asifiwe. Asile chochote arudi. Lakini huyu ndugu akawa kila mtu wa kwanza kumshawishi alikuwa mfalme. Alipomshawishi akasema, Mungu alinionya nisile chochote, alinikataza. Baadaye akawa anaondoka, akafika njiani akachoka, akalala chini ya mti. Lakini kulikuwepo na nabii mzee katika ule mji. Watoto wakampelekea habari, amekuja mtu wa Mungu hapa, amefanya 1 2 3. Yule mzee akasema nitandikieni punda. Akamfuata katika ile njia, akakuta amelala mahali, akamwambia mtu wa Mungu, rudi pamoja nami ukale chakula ndio uondoke. Yule mtu wa Mungu akamwambia, Mungu aliniambia nisile chakula, nisifanye hiki. Sasa angalia, yule nabii akasema, na mimi Mungu ameniambia. Angalia, Unatakiwa kuwa na usikivu mzuri kwa Mungu, kwa sababu anaweza akakukengeusha hata mtumishi unayemwamini. Wangapi wananielewa ninachosema? Akamwambia, na mimi Mungu ameniambia kwamba urudi ule chakula uende. Sasa na mimi ni nabii. Sasa yule kijana alipotazama, huyu si mzee wa siku nyingi, akamheshimu, akarudi. Alivyorudi, akati wanakula kile chakula, Biblia inasema neno la Mungu likamjia yule yule nabii aliyemuita, akamlilia, akasema, sikiliza neno la Bwana, kwa kuwa ulikataa kutii sauti yangu, ulikataa kutii, umekaidi neno langu, maiti yako haitaingia kwenye makaburi ya baba zako. Yule yule ambaye amemdanganya, kwa sababu Biblia inasema alipokuwa anamwambia alimdanganya, alisema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka uone hapa? Haijalishi ni nani anaongea, ni mtumishi upi anaongea. Mungu anapokupa maelekezo binafsi, mtu mwingine akaja akasema Mungu ameniambia, wakati wewe hayo maelekezo umesikia mpaka kwa Mungu, umesoma neno, neno limethibitisha. Mwingine anakuambia sio hivyo, Mungu ameniambia fanya hivi. Nisikilize, hautakiwi kufuata alichosema mpaka Mungu aliyekuambia arudi mara ya pili akuthibitishie kwamba huyo alichosema ni kweli, nimemtuma. Wangapi wananielewa mpaka? Kwa sababu hiyo watu wengi wameharibikiwa, watu wengi wameingia kwenye mateso, wengine wameingia kwenye vifungo, wengine wamepoteza ndoto zao, huduma zao, vipawa vyao, familia zao, ndoa zao zimeharibika. Nini? Hawakuwa na usikivu kwa Mungu. Mungu wa mbingu na nchi atusaidie. Simama kwa miguu yako.